Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kiponzelo. Hiyo mahakama ya mwanzo Kiponzelo ilitolewa bila utaratibu, na kilichosababisha kwanza kabisa hakimu alianza kuzungumzia habari ya namna ya maisha, nyumba, miundombinu ya barabara, unaona, kwa miaka hiyo. Lakini kwa sasa tulivyofuatilia vizuri, waziri wa sheria kipindi hicho Bwana Maiga alikuja, alitoa watu, alikuja wataalamu na mahakimu kuja kuiangalia mahakama yetu ikoje. Aliiangalia na ni kweli wakatoa wazo kwamba itakarabatiwa, na walitoa baadhi ya fedha. Tunapozungumza hivi, ile mahakama imesha karabatiwa vizuri sana kwa fedha ya serikali. Na akasema sasa tunachokifanya tutoe eneo sisi kama kijiji, tutoe eneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za hakimu. Eneo tuliwapa lipo tayari. Na wakati huo huo swala la afisa tarafa kuhamia Ifunda, nayo hiyo ni changamoto tu ya wao maafisa tarafa kukaa kwenye lami. Lakini mimi ninachotaka kutoa wito ni kwamba hawa watu si kwamba wao wananchi wawafate wao, bali wao wawafate wananchi, kwa sababu wanatoa huduma kwa wananchi, sio wananchi. Kwa mfano sasa, tunatolea mfano mahakama ya Kiponzelo, mahakama ya mwanzo Kiponzelo inachukua tarafa nzima. Tarafa hii ina kilomita nyingi. Kwa mfano ukiwa kutoka Kiponzelo ambapo ni senda, ni katikati ya tarafa ya Kiponzelo, kijiji cha mwisho kwenda ukikuta kutoka Kiponzelo pana kilomita 110 ndio kijiji cha mwisho. Sasa unapoihamisha mahakama uiweke Ifunda, manake unaongezea umbali na kumtesa mwananchi, kwa sababu watu wa huku tunaishi kama ndugu. Kiponzelo anaweza akawa na ndugu zake watakao muhifadhi, malazi, chakula na nini. Sasa ukimpeleka Ifunda manake umempeleka kwenye ugeni zaidi. Isitoshe kwamba pamoja na hayo yote tunahitaji sasa serikali kama wito wa mkuu wa wilaya kwamba viongozi wote sasa wanatakiwa kuwafata wananchi, sio wananchi kwenda kuwafata viongozi walipo. Walizungumzia kilichosababisha kuhama kwamba hamna miundombinu, kwa mfano umeme, miaka hiyo namna ya kutoa taarifa na nini, lakini leo Kiponzelo kuna umeme. Na sasa hivi tunapoongea barabara ya Ifunda Kiponzelo iko kwenye mpango wa kutengeneza lami. Unaona? Sasa ni nini ambacho kitakuwa kigumu? Kwa sababu lami yenyewe inatoka Ifunda kwenda Kiponzelo, Kiponzelo mpaka Wasa. Kwa maana hiyo miundombinu itakuwa salama na ni bora. Na wakati huo huo sisi kama kijiji tulikubali endapo watarudisha hivyo vitu, tuko tayari kutoa maeneo ya kujenga nyumba za wafanyakazi na ofisi zingine ambazo hatunazo. Tutatoa eneo na eneo lipo tayari, tulishalitenga kama eka 20 hivi.